You get political marks.
Now, maize farmers from Western region have appealed to the government to refund them the money they paid to procure subsidized fertilizer that was declared fake during the last planting season. Speaking during a soil testing conference in Kakamega County, the farmers observed that the funds shall assist them purchase the new fertilizer in the new planting season next year. The conference brought together maize farmers in the region to sensitize them on soil fertility.
Increasing its productivity. This project is in 3 counties. It's working with 60, 53 increase, or rather can actually 1 month. Because you saw that giving.
Tunaomba ya kwamba serikali na mashirika wapate kuungana, waungane mpaka chini kwa mkulima wa chini na machifu wasensitize ya kwamba watu wapate kujua michanga ni lazima ipime kwa muda fulani.
Kile tunasema ni kwamba wakulima wakiweza kutumia zile mbinu ambazo tunawafundisha na waweze kuhakikisha wamezitekeleza vile sisi tunataka, wanaweza kurekebisha huu mchanga na kiwango cha asidi kiweze kwenda chini.
Kama ni upande wa mbolea ya subsidy, tunapendekeza zile mbolea zenye hazita fanya acidity ya udongo iendelee kwenda chini. Tunaleta mpangilio ya kuingiza fertilizer blends.
Kwa sababu hakuna hatua iliyochukuliwa madhubutu ya kuonesha ya kwamba wale walileta mbolea fake walikabiliwa.
Serikali ilikuwa inauza mbolea lakini haikuwa na madini ya kutosha. Sasa baada ya kulalamika, serikali bado imenyamazia, haijawahi lipa wakulima fidia, na bado wakulima wanalalamika.
The government has been challenged to invest more in modern technology.